Huku ni Simba Day imetawala.
Ya, ni kweli wakati umefika kwa ajili ya Simba Day. Kwanza nijitambulishe kwa wengi wasionifahamu, naitwa Ashraf Mukadam, mwenyekiti wa mkoa wa Matawi Mwanza Simba Sports Club.
Okay.
Ya, wakati umefika ambaye sisi wana Mwanza tumeondoka jana majira ya mchana saa 8 na tumeingia leo alfajiri hapa jiji la Dar es Salaam. Nimeongozana na wanachama wangu viongozi wa matawi watu 35 katika basi letu. Na jioni ya leo kuna kosta nyingine ambaye itaingia kwa upande wa Mwanza ambaye ni viongozi wa matawi kuelekea katika Simba Day yetu. Mwaka huu tumeamua kuvunja rekodi. Tumeanza kutoa sadaka yetu kama Mwanza mbalimbali kwa upande wa Buchosa, halmashauri ya Buchosa. Tulitoa sadaka katika shule ya msingi na kusherekea Simba Day Mwanza kabla ya kuja Dar es Salaam. Na tumeamua kuja mapema hii kutokana na kuipa sapoti makao makuu katika kutoa sadaka mbalimbali kwa vituo vya yatima kama ilivyo siku ya leo. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia mapema, tumeshirikiana na wanachama wetu wa Dar es Salaam na kila kitu kimeenda vizuri, na kama unavyoona siku ya leo wote tumejumuika, tuko pamoja na wanachama wa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Sawa. Jana kulikuwa na tukio la watani wenu bwana. Inaonekana wamewapiga KO ya kutosha sana. Thamani ya klabu yao bwana ni bilioni 100, mara 5 zaidi yenu. Pengine hili swala kama hili wewe umelipokeaje?
Ndugu mwandishi, hata mimi naweza nikaropoka, nyumba yangu ina thamani ya bilioni 200. Leo mimi nimeshindwa kumiliki uwanja, unaenda kutangaza klabu ina thamani ya bilioni 100. Hii kwa akili yako haikuingilii. Kwa hiyo ndugu zangu wanayanga wamekaa kama pumba kudanganywa na viongozi wao. Mimi niseme kwamba Yanga mdomo wanao, kwa hiyo kuongea ni mali yao. Hamna cha thamani. Una maana unataka kuniambia kwamba klabu ya Al Ahly imezidiwa na klabu ya Utopolo kwa thamani ya bilioni 100? Hapa tunakwenda kudanganyana. Huna uwanja leo, umeshindwa kumiliki uwanja, unaenda kusema kwamba leo una thamani ya bilioni 100. Hapo tunakaa tunadanganyana kaka.
Okay.
Yeah.
Al Ahly ameshika nafasi ya kwanza pale, Yanga nafasi ya pili. Pengine unaiona nyinyi mmepigwa bao sehemu gani?
Hatujapigwa bao baba. Simba ni timu kubwa. Simba inaheshimika Afrika nzima na hata nje. Hakuna asiyejua Simba. Mimi niseme hatujapigwa bao. Kila mmoja anazungumza ya kwake. Leo umeshinda kumiliki uwanja, utakuwa na thamani ya bilioni 100. Labda uniambie Mamelodi ndio atamzidi, lakini usiniambie kama Yanga leo ana thamani ya bilioni 100.
Okay.
Tusidanganyane hapo kaka.
Kwa hiyo Yanga anaweza kumzidi Mamelodi.
Hapana. Hana uwezo huo kaka, hana uwezo huo. Hana uwezo.
Lakini ameonyesha kwamba ni jinsi gani alivyoweza kukabiliana na hii changamoto mpaka anakuja kufikia kwenye hiyo level.
Hawezi kufikia katika ile level. Simba tunarudi ndugu yangu.
Anachukua ubingwa mara 4.
Akachukua mara nne, hata kipindi cha miaka ya nyuma, miaka 7 alishinda kutufunga. Miaka 7 aliteseka kumfunga Simba. Mimi niseme tunarudi upya.
Okay.
Tunarudi upya, na kwanza nawapongeza viongozi wangu wote kwa usajili waliofanya na pia hata kwa vazi la jezi walioitolea kwa ajili ya Simba. Kwa kweli tumechukua hatua kubwa sana. Niseme pia niwapongeze sana sponsor wetu Jairuti na Betwe, na pia niwapongeze viongozi wetu, na pia nimpongeze kiongozi wetu mzee wetu ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji. Mzee wangu kanirudishia vijembe viwili, Mr. Magori na Barbara Gonzalez, ambaye nimefanya nao kazi Mwanza miaka 4 iliyopita, na leo hii wanarudi, waliniacha na wamenikuta, na bado mimi ni mwenyekiti wa mkoa. Kwa hiyo nahakikisha kwa wanachama wangu wasiofu kwa upande wa Mwanza, ushirikiano na utaendelea, na kwa mapenzi tutashirikiana kuhakikisha Simba inafika mbali mwaka huu.
Lakini watani wenu wanasema wale viongozi ambao wamerejeshwa na Mohamed Dewji hawajawastua.
Hapana, hapana, hiyo ni maneno yao. Mimi nikwambie mwaka huu wasahau. Shahidi tarehe 16, tutaona nani mjeuri tarehe 16.
Lakini wamewaandalia kirungu cha kuwapiga kwenye kichwa.
Waandae rungu, waandae. Mimi naandaa kenge kutoka Mwanza Lake Victoria.
Bwana wewe.
Ushindi utapatikana na ubingwa wetu mwaka huu. Naam.
Mko tayari kupigwa kwenye kichwa?
Kichwa sisi tunamwekea jitu refu kama goli wa.
Sawa, tuwaambie sasa wana Mwanza kuelekea kwenye Simba Day, pengine una ujumbe gani wa kuambia wana Mwanza?
Mimi niseme kitu kimoja, lengo letu la kuja mapema sio kuingia uwanjani siku ya Jumatano. Tunataka kuhakikisha tunaitoa support kwenye klabu yetu, tunataka kutoa support kwa wachezaji wetu.
Kuhakikisha siku 4 tulizokuwepo Mwanza, Dar es Salaam hapa, tunahakikisha tunatoa support, tunaungana pamoja kwenye Simba Day hii. Na pia niwahakikishie Mwanza siku zote tuko nyuma ya klabu yetu, nyuma ya timu yetu. Mapenzi ya Mwanza yako juu sana kwa timu yetu, na wengi wao wanaikuja Mwanza wananifahamu vizuri. Leo nina miaka zaidi ya 9 nipo katika uongozi wangu, na niwahakikishie Mwanza tuko vizuri, tutatoa support ya hali na mali popote timu inapokwenda tuko nao. Na Simba Day hii tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha tunamaliza vizuri Simba Day, na tupo mpaka ngao ya jamii ambayo itachezwa tarehe 16. Kwa hiyo tupo hapa mpaka Jumapili ijayo inayokuja.
Okay.
Yeah.
Hivi nyie hamuogopi watani wenu wameandalia bilioni 33 msimu huu?
Hatuogopi ndugu yangu, hizo bilioni watakaa nayo kwa maneno, hatuogopi. Tuko vizuri na tunahakikisha Jumamosi tarehe 16 tunatoka kimasomaso. Naam.
Mna imani kubwa sana na timu yenu.
Tuna imani kubwa sana na viongozi wetu kwa maandalizi waliofanya, na sisi kama wanachama hatuwezi kupisha kuwa nyuma kusaidia timu yetu. Lazima tutakuwa bega bega kusaidia wachezaji wetu na timu yetu kwa ujumla.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana.